Kwa hiyo ndugu viongozi, kuzuia na kupambana na rushwa wakati wa uchaguzi ni jukumu letu sote, na ni wakati wetu kufanya hivyo kwa kutimiza wajibu wetu na kuelimisha umma. Mchango wenu tunaufahamu na tunashirikiana vizuri, na ndio maana tukasema tutapanga mikakati ya kusaidiana kuweza kuendelea kuelimisha. Hatukusema kuanza kuelimisha, kuendelea kuelimisha, kwa sababu tunashirikiana tangu mwanzo na tushakaa vikao vingi tu. Kwa hiyo tunatarajia baada ya kikao kazi cha leo, kila mshiriki aliyepo hapa ataenda kutekeleza mikakati tutakaokubaliana ili tuweze kuzuia na kupambana na rushwa wakati wa uchaguzi. Maana wakati wa uchaguzi ndio kuna mambo mengi. Mwingine anasema ndio kipindi changu cha kupata fedha. Lakini fedha hiyo unaipata kwa njia gani? Unaipata kwa vikao halali? Unaipata kutoka kwa watu halali? Je, akichaguliwa kiongozi kwa kutoa rushwa, maana yake ni nini? Akiingia kwenye uongozi atataka arudishe hela yake ambayo alitumia wakati anatafuta uongozi. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye anazingatia maadili. Unapotoa rushwa, ina maana kuna mmomonyoko wa maadili. Lakini wananchi wetu waga wanawapenda wale watu wanaofanya hivyo. Kwa hiyo kushirikisha wadau maana yake tusaidiane katika kuzuia rushwa. Na tumejikita zaidi na kuzuia kabla ya madhara kuweza kutokea, inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tushirikiane. Na ndio maana TAKUKURU tumeanzisha kabisa klabu zile za kupinga rushwa. Na sehemu nyingine tumeshaanzisha klabu mpaka za bodaboda. Lakini zile za kupinga rushwa katika shule za msingi tunataka wakue wakiitambua rushwa na kuichukia. Maana wengine wanasema sisi tuliopitia huko tumekuwa na rushwa, kwa hiyo kutubadilisha inakuwa ni ngumu. Lakini watu wanabadilika na wanaweza wakabadilika. Tukishirikiana kwa pamoja inawezekana. Si ndio ndugu zangu washiriki? Tushirikiane kwa pamoja. Kitu kizuri na wanasema result nzuri, matokeo mazuri na makubwa yanapatikana kama watu wanashirikiana. Penye changamoto tushirikishane ili tuweze kutatua zile changamoto, mkoa wetu usinyoshewe vidole. Tatizo la kunyoshewa vidole mwisho kutagundulika na mambo mengine labda ambayo hatuyafahamu. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo tushirikiane. Sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi kama tunavyoendelea, kama tulivyokuwa tumeanza. Ushirikiano tunaokubali ni mzuri tu. Wakati mwingine tunaweza kuitisha kikao kwa muda mfupi, lakini watu wakafika, viongozi wakafika. Ina maana hapo pana ushirikiano mzuri.